So, hali gani mwanamichezo, karibu tena kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Nixon Bon, moja kwa moja kutoka Angola ambapo tumetia kambi hapa kuelekea mchezo wa kimataifa ikiwa Deportivo Agosto wakiwa na mchezo wa nyumbani ukiwa ni mchezo wa ugenini kwa Simba Sports Club. Tayari maandalizi ya kumwishoni kuelekea kwenye mtanange huo, lakini hapa leo hii tunayo surprise package. Tunaye mchambuzi na mwanahabari mahiri kutoka Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Pia Watanzania wangependa kufahamu kombe la dunia hili tutakushuhudia Digala.
Ya, kama kawaida ni kwamba tu uzima, mara nyingi nasema hivyo. Mwenyezi Mungu akatujalia pumzi na nguvu, bila shaka tutakuwepo Qatar. Na bahati nzuri jana haya kadi yangu imekuwa approved, kwa hiyo haya kadi ndo kama visa, ndo kama kiingilio kikubwa cha kuingia katika nchi ya Qatar. Kwa hiyo so far so good, maandalizi yameshakamilika kwa 100%, sio tena 20% au 80%.
So far so good. Leo tuko naye Shaffih Dauda Digala. Yes, Bwana Shafi, kwanza uhali gani?
Safi, mambo vipi?
Safi kabisa. Tumeshuhudia michuano ya kimataifa kwa wawakilishi wazuri kabisa kutoka Tanzania, Young Africans, Azam FC, leo tunaye Simba Sports Club. Umeitazama michezo yote miwili ya Young Africans pamoja na Azam FC, pengine ulionaje na nafasi kwa wawakilishi hawa ikoje mpaka hivi sasa?
Kabla ya jana tulikuwa tunazungumzia na kuziombea timu zetu nne. Ukiacha Simba ambaye anacheza na Primeiro de Agosto leo hapa, Yanga na Al Hilali, Azam walikuwa na kule Libya. Pia Kipanga walikuwa wanacheza na Club Africain kutoka Tunisia. Kwa matokeo ya jana, kati ya hizo mechi nne, mechi tatu matokeo tunayo. Yanga walilazimishwa sare nyumbani pale kwa Mkapa bao 1-1 na Al Hilali kutoka Sudan. Azam alifungwa mabao 3-0 mechi ya kwanza kule nchini Libya. Kipanga alitoka sare ya bila kufungana na Club Africain kule visiwani Zanzibar. Leo Simba wanacheza ugenini na Primeiro de Agosto katika mechi ya raundi ya pili kuingia hatua ya makundi ya CAF Champions League. Kwa taswira ya haraka ya ujumla, timu iliyoanza vibaya ya Tanzania kwa maana mechi tatu za jana, naweza nikasema ni Azam ambaye alipokea kichapo cha mabao 3-0 akiwa na mlima mkubwa kwenye mechi ya marudiano akihitaji kushinda kwa walau mabao 4-0 ili aweze kukata tiketi ya kuingia kwenye raundi ya 32 bora ya kombe la shirikisho. Kipanga amepata sare ya bila kufungana, matokeo mazuri kabisa kwa mechi za mikondo miwili. Ukiwa home uka manage kupata kutokufungwa na ukaondoka na clean sheet, unakuwa na advantage ya kwenda ugenini ukiwa na faida ya kufunga bao ugenini. Unajua goli la ugenini linakuwa na maana kubwa sana kwenye mashindano haya ambayo yana mikondo miwili. Kwa wakienda away wana nafasi ya kwenda mbele zaidi. Yanga nimeona feedback au reaction ya mashabiki wengi pamoja na wadau wengi na sisi wanahabari tukiwemo kama wadau, ni kama vile mechi ya Yanga jana kwa kutoka sare na Al Hilal ametolewa kwenye mashindano. Yaani picha iliyokuwepo Yanga ameaga mashindano. Kwangu mimi nasema bado mapema kwa sababu mechi zina mikondo miwili na hii ni football, chochote kinaweza kikatokea. Kwa Yanga najua matarajio kuelekea kwenye mechi ile kutoka kwenye idara yao ya habari na mashabiki na wanachama, kina Kindoki wale, kila mdau wa Yanga, kina Ali Akili wale wote walikuwa wanahamasisha mashabiki kuja uwanjani. Ni jambo zuri, lakini sasa hawakutengeneza mazingira ya kuangalia pamoja na hiyo promotion inafanyika kuangalia upande wa mchezo. Nafikiri sasa ile ikawaingia mashabiki wengi wakawa wamejitengenezea matokeo yao kichwani kabla ya mchezo, wakiwa na picha ya kwamba Yanga anamfunga Al Hilal sio chini ya magoli 3.
Naam, kwa upande wako Young Africans bado unaipa nafasi kuelekea, kwa sababu hii michuano ina mikondo miwili. Lakini kwa nini mwitikio wa wengi na uzungumzia mashabiki ni kana kwamba wamekata tamaa?
Kwa sababu ya Al Hilal hii ambayo Ally Kamwe akiwa kama afisa habari ndani ya Young Africans alizungumza, nikinukuu kauli yake kwamba Al Hilal ilikuwa historia. Kweli Yanga wanapaswa kuihofia Hilal hii ambayo tunaambiwa kuwa ilikuwa inatamba na historia na si sasa?
Nafikiri kama nilivyosema mwanzoni, labda sehemu ambayo naiona ambayo labda na pia kwa mazingira yetu ni ngumu ni kwenye ukweli. Nafikiri wewe sasa hivi utakuwa umeshakaa kidogo kwenye ile eneo toka umekuja Ayoma, umeshakutana na wadau, umeshakutana na vitu vingi. Sisi hatuishi kwenye uhalisia, na kikubwa ambacho niliona alikifanya Ali labda kama mistake ni ile alivyokuwa aki underrate Al Hilal, lakini kwa nafasi yake, kwa KPI yake kama afisa habari alikuwa sahihi kuizungumzia vyema na kuipromote timu yake na kutozungumzia mengine mazuri ya opponent. Benchi la ufundi wao walikuwa na jukumu la kuzungumzia issue za kiufundi. Kwa hiyo yeye kama mwasishaji he was okay, alikuwa sahihi. Kwa hiyo sasa inakuja kwa mashabiki na wadau wengine ambao au hawafuatilii sana mpira kwa undani, wao wanasikiliza tu mitandao inasemaje, kwenye maredio wasemaje. Kwa hiyo wanajenga picha kwamba bana huyu tulivyosikia hali akituambia na Yanga wanavyozungumza kwamba Al Hilal akija tunampiga kama ngoma. Al Hilal anakuja kuvamia mtumbwi wa Kibwengo. Kwa hiyo na wenyewe wanakuja uwanjani pale sio tu kuisupport, lakini tayari wana matokeo. Wakati mpira wa miguu hauko hivyo.
Matokeo ya goli nyingi.
Walikuwa wanajua wanashinda goli 3, goli 4, lakini mpira wa miguu hauko hivyo. Al Hilal mimi nilifanya interview, nilizungumzia mapema kwamba ni timu ambayo kwa mechi ya Yanga na kwa zile timu mbili Yanga alikuwa ni underdog. Yani alikuwa mimi nampa nafasi finyu mbele ya wale wa Sudan.
Pamoja na kwamba wanacheza ndani ya dimba la Mkapa.
Of course, kwa sababu issue hapa sio game moja. Unajua watu wengi pia wanakuwa wanachanganya. Hii ni game mbili, unatakiwa kufuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo still bado mimi overall nilimpa nafasi Al Hilal. Lakini Yanga kwa siku za karibuni timu yao imeimarika pia, ni tofauti na miaka miwili mitatu ya nyuma. Kama wangekuwa wamejipanga na wakaweza kuwastadi wale Al Hilal wangeenda nao sawa, na bado wana nafasi ya kufanya hivyo wakiachana na hizi vurugu na pressure kama ilivyokuwa. Still bado Al Hilal ni timu bora, wana kocha bora, wana uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye timu yao kwa siku za karibuni, wamesajili wachezaji quality. Kwa hiyo ni timu ambayo imeimarika kwa hii misimu miwili, sio timu ya kuichukulia poa. Ni mechi ngumu kama uliona jana wote tulivyoishuhudia. Kwa hiyo sare ya bao 1-1, goalkeeper wa Yanga Djigui Diarra alifanya kazi kubwa kuokoa mile michomo, Yanga angefungwa ile game. Al Hilal walitengeneza nafasi nyingi, lakini nafikiri kiufundi ni Yanga walivyokuwa wakicheza kwa muda mwingi walikuwa wanashindwa kurudisha mpira, yani kukamata mpira wakati walipokuwa wakiruhusu possession, wakawa wanapa nafasi ya mabwana kuja kuwataki. Kwa muda mwingi hata wachezaji ambao wanacheza kwenye midfield, Aucho, Faisal na Morrison walikuwa mara nyingi wakati Al Hilal wakiwa na mpira walikuwa wanadefense goli lao. Inakuonyesha kwamba Al Hilal walikuwa wana advantage ya kuwataki zaidi Yanga, lakini katika mazingira ambayo hasa kwenye nusu itakiwa Yanga wawe wengi kwenye mpira, yani goli lao walipe mgongo ili waweze kuangalia Al Hilal kwa uchache ili waweze kuwa imara. Sasa kilichotokea mipira mingi ambayo ilikuwa inatoka kwenye eneo la Al Hilal katikati ya uwanja wa kuona upinzani sana sana ndo ikawa pressure kubwa kwa kina Bangala na Dickson Job na benchi na Amina ile safu nzima ya ulinzi wakapata advantage hiyo. Kwa I believe mechi inayokuja watakuwa wamestudy hizo weakness, wanakwenda away, ni kwa kuwa frustrate tu mipango yao. Who knows, hakuna anayejua kinachotokea kesho.